Anauliza kwa nini sisi Wakristo tunaoa mke mmoja? Anaitwa Hashim, anapatikana Diloda, Manyara, Tanzania.
Hii ni amri ambayo Mungu aliweka. Alimwomba mwanamme na mwanamke. Hakuomba mme mmoja na wanawake watatu. Hapana, alimwomba Adamu na Hawa wakawa wawili. Na Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha hilo na anatusisitizia kweli kweli. Ndio sababu sisi hata na kumwacha mke wako akaoa mwingine haiwezekani. Nenda kasome katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 19 aya ya 9. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati akaoa mwingine azini, naye amuaye yule aliyeachwa azini. Hivyo ukimwacha ukaoa mwingine au ukawa nayo na ukaoa wa pili, unakuwa unazini. Hiyo ndiyo maneno yake Bwana wetu Yesu Kristo, na hakuna mwingine. Anatuambia kwamba Mungu aliumba mwanamke na mwanamume toka mwanzo, na wao nakuwa sio wawili tena, bali mwili mmoja. Sasa mwili mmoja utaongeza kipande kingine, kitakuwa wapi? Sitakuwa ni ulemavu.